A very good morning to you and welcome to Citizen TV on What's Cooking. Ndio hiyo sasa. Unajua each and every Thursday ni time ya kupika na kukula. I'm standing in for Safin, literally standing in for Safin. Hi Safin, I know you're watching, but welcome guys, of course. Wananitaga Cutie Lady Josh pale kwenye mtandao, hiyo ndio walini nickname, lakini jina ya ID ni Anne. Unaweza niita pia Anne. Karibu sana Sylvia, how are you doing this morning?
I'm fine.
Uko sawa kabisa?
Niko salama kabisa.
Unajua kwa umbali wanasema unakaa kama Marianne Nyambura. Marianne Nyambura ni ripota wetu wa Nakuru.
Nataka kumuona.
Mnoma sana. So kwa umbali kuna vile naona mmefanana, sijui kama mko related, but karibu sana.
Maybe.
Uko salama?
Niko salama.
How's your morning coming along?
My morning is very okay.
Unapambana na baridi?
Ah, tumezoea.
Sasa nataka utupatie ka introduction, utuambie unaitwa nani, umetoka wapi and why you're here this morning.
Okay, kwa majina naitwa Chef Sylvia from Pride Inn Plaza, which is located along Mombasa Road. Iko hapo Signature Mall, fourth floor, utatupata hapo.
Hello, ndio hiyo sasa. So what are you cooking for us this morning?
So today I have American breakfast. Iko na some tomatoes, baked beans, mushrooms, tuko na mayai, tuko na sausages, tuko na matunda na juice na chai. And then from there we'll go to lunch.
Yes.
Tuko na lamb shoulder chops, glazed with chimichurri sauce, buttered veggies and turned potatoes.
Unajua hapo umenipeleka mbio hapo kwa lamp, hebu rudi hapo kwa lunch kidogo.
Hapo kwa lamb shoulder chops.
Nataka kujua hizo masosi umetengenezaje na ziko na nini?
Okay, for chimichurri sauce tuko na dania ama parsley, unakatakata fine chop.
Aha. Yes.
Tuko na kitunguu na pilipili, alafu unatumia olive oil unachanganya. Yeah. Then it's good.
Then the next sauce, it's good to go.
Yeah.
And how did you, naona hii iko already marinated.
Iko marinate.
How did you do it?
So hii ni lamb shoulder chops. Una marinate na black pepper na mafuta na chumvi.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Na vile inakaa juicy.
Yeah, hivyo tu.
I can't wait to taste that. So what inspired this? Because I know you're the one who chose this meal for today. So what inspired this meal?
Yeah. This is inspired by ni vitu tu ziko locally available. Si expensive. Ziko tu affordable.
True that.
Yeah, you can get the touch hata ukiwa nyumbani.
Na naona pia ushatusort na veggies hapo.
Kabisa.
Naona tuko na potatoes bado. Naona ushatupanga vizuri.
Kabisa mko sawa.
Tuko sorted for the day.
Very sorted. Yep.
Sawa basi, wacha tuanze na breakfast. Mapema ndio best. Of course, every morning lazima tuanze na kiamsha kinywa, si ndio? Twende kazi.
Namna hiyo.
Wacha tuanze na breakfast. You can start with your breakfast.
Okay, so tutaanza na kutengeneza baked beans. Unajua zinakuanga ziko already prepared kwa can. But sasa inabidi tu preheat ndio tupe mgeni.
Hizo lazima zikujange na kana, kuna venye naweza zitengeneza mtaani.
Nyumbani. Ni kama tu maharagwe ya kawaida but unaweza weka tomato sauce ama ketchup venye tu unataka na kasukari.
Whatever you prefer.
Yeah, hivyo.
Aya, twende nalo.
It's good to go.
So tunaanza na baked beans.
So utaweka kamoto kadogo. Yeah.
Ni kama hapa utanipatia ma gloves ndio niweze kukusaidia moja mbili tuone vile itatupeleka.
Sorry, sorry, sorry. So hapa gloves ndizo hizo hapo, utavaa unisaidie.
Tuko kazi guys. Tulisema kazi ni kupika na kukula each and every Thursday morning vile inafaa.
So hapa utanisaidia, tutatengeneza bacon. Iko hapo.
Bacon eh?
Bacon. So for those who don't do pork or pork products, we got you covered.
Eh. Hii ni bacon sasa.
Ya bacon kutoka kwa ya beef kwa ng'ombe.
Hii ni ya beef ama nini ya? Kutoka kwa? Inatoka wapi? Aha.
Yeah, so kama hukuli pork, you are represented.
This is for you.
Yep.
I didn't know about that, but
Yeah, si lazima ati yo sikuli bacon, so I can't.
So we are well sorted, eh?
Very well sorted.
Hapo sawa kabisa. Let me put my gloves on. Nione kama nitawezana na hii kazi ya kina Sly.
Utawezana, si kazi ngumu.
Nitawezana? Hizi ni vitu simple zenye unaweza sema.
So it just unangoja pani yako iheat, alafu nitakuwekea mafuta.
Okay.
So you'll go with the baked beans. Nasikia hiyo pan iko well heated.
Iko well heated, eh?
Yeah.
Hapo ndio tufanyange, tuipeangi time by the way.
Pani yako acha iko well heated, uache una toast tu. Simple.
So we are starting with the baked beans.
Yes.
Hizo naonanga mnachukuanga tu like 3 minutes because ziko ready.
Very ready. Yeah. So hivyo yeah.
Ni kuipatia tu ka flavor. So kuifry ni ka flavor unaipatia.
Napaka flavor na plus pia ishike na hiyo joto. Yeah.
True that.
So your pan is well.
Iko sawa hapa?
Iko sawa, nikuwekee kama mafuta kidogo.
So bacon, can I decide bacon or bacon whatever, can I decide nisieke mafuta ama nieke mafuta?
You can decide not to or
Not to or to. Because unaonanga already bacon ni kama inakuanga na mafuta yake mingi.
iko na mafuta, but sasa hii tunaipea juu hii ni olive oil, tunaipea ikuwe kashaini kidogo, isikuwe kama imekauka.
Imekauka sana.
Yeah. So utaweka tu hapo.
Sawa, you will tell me when to.
Yep. So maharagwe yangu iko ready. I'll take this.
Oh, that's like under a minute.
Yeah.
So tunaiweka hivyo tu, mafuta tu, kasalt tu.
Hapa. Yeah, kwa ramekin. Yeah. So utachota tu kidogo. Naiweka hapo.
Breakfast yetu ni kama one time, kitu ya 5 minutes tunamaliza tukisonga.
Ni hivyo haraka. Si lazima ukae hapo nasema oh, wana nitamaliza kupika lini.
Hakuna kuishia hapo. Ndamaliza kupika saa ngapi? And the way you take too much time in the kitchen.
Hii ni kitu tu simple tu kawaida.
Enye mtu anaweza ifanyia pale home.
Yeah.
Our baked beans are ready, guys.
So tutaiweka hapa. Haya, utaniwekea hapo mekon.
Okay.
So tutarudi hapa.
But that should be enough.
Ongeza kamoja tu.
Niongeze hii.
There. So utaigeuza.
Okay. So which one should I use this?
Yeah, you can use that one.
Ni hata hii pia ni mbio mbio, hakuna hatukai sana.
Yep. Ni mbio mbio, hatukai sana.
Naona hiyo pan pia iko fiti, inashika moto haraka vizuri.
Kabisa, na ni non-stick.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa nijaribu hii kazi ya kina Sly leo nione kama nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa.
Nijigeje. Utanirate out of 10, utaniambia tukimaliza hapa.
I will rate you ukimaliza.
Inashika moto haraka. That was fast. Unajua saa zingine pale nyumbani pan inaweza kuweka sana inakawia.
Okay, so utatoa kidogo uniweke hapa, nipangie hapa.
Set hapo.
Yeah.
Then on the other side utakuwa unafanya nini?
On the other side sasa nataka kupika mayai.
Oh, utakuwa unapika mayai.
Hapa tutapika sausages.
Okay.
Yeah.
Oh, wow.
Okay, niweke hiyo hapa. Chota tu vizuri, iko ready.
Oh, ready? Guys, we're good to go by the way. Pan ishashika moto haraka, very ready.
Very ready, ishashika moto.
Very, very fast. Breakfast yetu. Okay, hapo kwa kuset, kwa kupanga utanisaidia.
Ingie katikati.
Hapa.
Isiguze huku edges hapa.
Oh, isiguze wedges.
Yeah.
Sawa, Chef Sly, hapo tuko sawa kabisa.
Hivyo, haya, hiyo lalisha hapo juu.
Juu ya hii, eh? Hapo.
Na hiyo pia, hii side ingine.
Hii. Hapo. Hapo tuko sawa.
Tuko sawa.
Okay.
So next tutachukua beef sausage. Tutaweka hapa na kuweka mafuta kidogo.
A bit of oil.
A little bit of olive oil.
Olive oil, guys. Wewe ni kutumia olive oil.
Yeah.
Benefits za olive oil unaweza wakumbusha.
Haina cholesterol, ni mafuta ingine fiti sana.
Iko tu sawa.
Iko unaweza tumia kwa chakula, kwa salad, iko all purpose.
A bit expensive, yes, but health is wealth.
It's good for your health.
Wanasemanga health is wealth.
Health, yeah.
You invest in your health.
Kabisa. Haya.
So hizi ni beef sausages?
Beef sausages. Yeah, utaniwekea mbili hapa.
Okay. Because pan yetu already ni moto.
Iko heated.
Mi sijaielewa hii mambo ya. Unajua mi sausages zinanilemeanga na shallow frying. Mi bado nakuanga tu ile tu deep frying tu.
Okay,
Ile old school method.
sasa leo nakwambia kitu ingine. For sausages, chicken, beef, the best thing ni una pre-cook kwanza kwa maji moto. Unaacha kama dakika 5 hivi, alafu unatoa. Ndio maana ukifanya hivyo huwezi weka kwa mafuta. So hivi it's healthy wise, juu hapa ni mafuta kidogo, una pan fry, unamaliza hivyo.
Alafu unamalizia. So hizi ulikuwa ushaeka kwa maji moto like 5 minutes.
Nisha pre-cook. Yeah. So saa hizi iko ready to go.
Sawa, that's the secret of it. Mi yenyewe nakuanga old school bado.
Yeah.
Pale kwa nini?
Una learn tu.
Kila kitu ni kulearn pole pole.
Siku moja moja, pole pole tu.
Umesema hapo tutakuwa tuna Oh, ah, okay.
Tunatengeneza mayai sunny side up. Yeah.
But well cooked, please, for me well cooked.
Okay, no problem. I got you covered.
Mi sijaielewa hii maneno ya wazungu hii kupika mayai haijaiva.
Yeah, but
Aje sasa. But kuna watu wana prefer hivyo.
unaona utamu yake ni hiyo yolk ikiwa inamwagika hivi kwa mayai, nitakuonyesha. I'll show you.
Mimi bado hapo kidogo hard small.
Kidogo tu nipasue mayai nikuonyeshe. So tutapasua mayai yetu hapa.
Sly ni mlefty, eh?
Yep.
You're left-handed. Unajua nasemaga left-handed people are really special.
I'm left-handed.
Hapo sawa.
So tutakuja na haugongi.
We want the yolk to be intact.
Hakuna
Yeah. So
Okay, let's see vile Sly atatupeleka hapo na hiyo mayai
just a little bit of oil.
kidogo tunaona unacheza na oil kidogo kidogo kwa umbali tu.
Kidogo kidogo tu. Kwa umbali.
Acha tuone hiyo mayai vile ita come through. Mi yolk yangu lazima iive vizuri.
Haya, geuza tena.
Hey, my yolk has to, lazima ikuwe well to done vizuri tu.
Ikuwe well done. Taki ikuwe mbichi mbichi hivi, dance dance.
Ngumu. Na itakuwa ngumu. Sitaki anything runny.
But hiyo ndio utamu wa mayai.
Wacha tuone, tutajaribia Sly leo. Hey.
Hiyo ndio utamu wa mayai. So tutaimwaga tu ikiwa hivi. Oh, imepasuka. Tutaweka ingine hapo on the other side.
Okay.
Juu imepasuka.
Okay, let me take your egg. Oh, so kuna vile inafaa kusetiwa ndio itoke ikiwa nini?
Yeah. Juu egg yolk yako haifai kupasuka.
Okay.
So tutakuja hii tuiweke hapa kando.
Ah, hiyo imetoka poa.
Yeah.
Yeah, hiyo iko sawa sasa.
Hivyo sasa.
Oh, so that's the skill.
So tutaiacha hivyo hivyo bila yolk kupasuka.
Okay.
So tutarudisha tu hapa.
Bado sausage zetu zinaendelea hapo on the side.
Zinaendelea kuiva pole pole. Sasa na venye iko hivi intact, inafaa kukua hivyo.
Yes. Kwa hivyo ndo inafaa kuendelea sasa. Then will you like utaiturn ama itabaki tu hivyo?
Haitaniwi.
Hakunanga kuturn?
Inaiva tu ikiwa hivi.
We, okay. Sawa tu.
Something new.
Ami hiyo maneno ngumu.
So inaiva tu ikiwa hivi.
Aha.
But ukitaka ikuwe well done utageuza tu kidogo.
Kama unataka ikuwe well done.
But ni kugeuza na kutoa.
So kugeuza tu ishike tu pan 1 minute, then kama unaitoa.
Na utoe. Yeah.
Pia hiyo bado iko tu best. Kwa wale wanapenda hiyo sunny side up iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Depends, kila mtu na kila nyani na starehe yake.
Kabisa.
Kiendelea hapa, our sausages are still
Tumebakisha tu kidogo.
for the egg, eh?
Yep. So tutageuza sahani yetu.
Bado tunaendelea na setup ya breakfast.
Yep. Tutaiweka hapo.
Nataka kuona vile utai, but naona bado inaiva juu kiasi kiasi, eh?
Saidia na hii kidogo. Tutapanguza hii. Nitolee hii mayai hapa.
Okay.
So una make sure ukitoa hii spatula imeguza at the base of your mayai. Juu ukiweka kando yolk itamwagika kando.
Okay. Chef Sly hapo anacheza na mayai, we.
Up.
Guys.
So ukikuja utaiweka
Kwani no mari? Ah, okay. Nimeicheki sasa.
hivyo.
Hapo sawa kabisa.
Haya.
So bado
So tumebakisha hiyo, tuko na next tunapika mushrooms.
for breakfast, mushroom inaingia bado kwa breakfast.
Yeah. Inaingia kwa breakfast.
Hapo sawa kabisa. So you can, unahitaji anything on the side ama mambo yako iko sawa?
So nataka tutoe, unisaidie kuchop hizi nikitengeneza mushrooms.
Okay.
Acha nikuweke hapa.
Okay. Na hizi,
Unanikatia half cherry tomatoes.
oh, hivyo tu. Na I think nimeziona pale kwa hoteli vile zinakatwa.
Hivyo tu. But pia si lazima utumie cherry tomatoes. Nyanya ya kawaida iko tu sawa.
Tomato ya kawaida pia iko sawa?
Unaikata into half, unaweka kwa pan side moja, inaiva kidogo, unageuza tena, unaitoa.
Then unaitoa dakika kama ngapi hapo?
Dakika kama 2 hivi, uweke tu chumvi yako, black pepper, iko tu sawa.
Wow. Cherry tomato.
Iko ready, unaenda nayo.
Na hizi cherry tomatoes ziko na same effect na ile juu najua ile tomato ya kawaida kama mtu maybe ako na heartburn and all that, so cherry tomato still same effect ama eh?
Hapana. Unajua hii bado ni ndogo, ni changa, haina kemikali nyingi, so hii unaweza kula, haina heartburn.
Wacha nitaijaribu leo nikuambie.
Enda ujaribu.
Leo nitakujaribia hapa tu kwenye show nikuambie vile itanipeleka.
Nijaribie alafu niambie. Utaniambia.
Watu wa heartburn kidogo.
So hapa tunaenda kupika hii mushrooms. So hapa tutatumia butter. Hatutatumia mafuta. Tumia kabutter kadogo.
So purpose ya butter inakuanga nini rather than kutumia mafuta?
Hii inaleta hiyo, first of all iko na hiyo aroma na bado pia iko na taste. Inaongeza flavor kwa chakula.
So ni flavor, hapo kwa flavor unacheza nayo vile inafaa, eh?
Yeah. Ndio. So utaweka mushroom zako.
So ni butter tu alafu kwa umeweka mushroom ikirudi.
Unaweka alafu una toast.
So hizo mushrooms zitatake how long hapo?
Dakika 2 tu umemalizana nazo.
Zilikuwa pre-cooked or something ready?
Hapana.
Hizo zinatakanga tu hivyo.
Hiyo imetoka tu soko hivyo ama supermarket, ukatekate venye unataka shape yako.
Dakika 2 kama umetoa.
Dakika 2 una toast tu kama umetoa ukienda.
Hizi cherry utahitaji ngapi? Zote nikatie zote ama kiasi?
Kidogo tu kiasi.
Kiasi tu.
Yeah.
Haya.
Unaitoast tu hapa kidogo. Utaongeza butter kidogo.
Ndio isikauke sana, pancake isikauke sana.
Isikauke sana.
So we are still making our breakfast. Hizo ni mushrooms. Sly anaendelea kutupeleka hapo na rada.
As it takes time kuiva.
Ni one time tu. Hizi ni zile meals za one time kama umetoa.
One time. Kama umetoa.
Aha.
Halafu sasa hii tutaongeza some cooking cream na tutaweka sasa, tutatumia parmesan cheese.
Aha. Aha.
But pia pale nyumbani si lazima.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza kama nyumbani sina cheese, sina cooking cream.
Si lazima. Cooking cream unaweza weka tu maziwa yako ya kawaida kidogo, uache isime, ikuwe thick.
Hivyo tu iko tu sawa. Maziwa kawaida, eh?
Yeah, ikuwe thick and you are ready to go.
But si lazima pia.
Si lazima pia.
Whatever you need. So hapa tutatumia cooking cream.
Yeah. Parmesan cheese. Hivyo tu, chumvi, black pepper, spice yenye tu unataka, ikuwe na ile taste yenye wewe mwenyewe unataka.
Hapo sawa.
Sasa hii hivi iko ready. Ni mimi chukue kachumvi kako, black pepper, white pepper.
Yenye unapenda.
Season tu yenye unapenda.
Ka salt hapo.
A little bit of salt. Weke cooking cream yako.
Nice one. Oh, hiyo itaipatia hiyo thickness yenye tunataka kuona kwa mushroom.
Yeah. Alafu pia iko na flavor pia. Iko na kale kasukari, kamaziwa.
So itafanya ikuwe sweet of course.
Yeah. So naiacha isime kidogo
Nasema hii ni kitu yenye unaweza fanya pale tu home.
pale nyumbani.
Hii breakfast yako naona itake a lot of time.
Usiteseke sana. Dakika 2 breakfast iko ready.
Iko sawa kabisa.
So kama unataka kutumia cheese, mimi leo nimekuja na parmesan cheese. But pia si lazima. Unaweza tuacha ikae hivyo.
So yako tu unaiweka tu.
Hivyo tu.
So tutaimeltia hapa.
Tutaweka cheese.
But sometimes naonanga cheese inakuanga na effect ingine. Sometimes ama ni ikiekwa mingi ndio ina affect mtu tumbo ama it depends. Ina depend tu.
Ina depend tu. Juu sasa cheese kwa tumbo yao haidigest, wako na shida.
Juu kuna watu nasikia wanasema cheese it doesn't sit well nicely.
Yeah. Yeah.
Cheese ina take time ku digest.
It takes a lot of time. But pia ina depend na mtu.
To digest.
Tumbo yako, juu tumbo yangu na yako bado pia kuna venye.
Mi kitambo I think ilinizoea sasa ilibidi tu ni force because napenda cheese once in a while, so ilibidi tu.
Okay, sasa hii tutakata mkate yetu pale. Tuko na Swiss cheese, so tutakuwa na mushroom on toast. Si lazima kila siku mkate, jam, butter, peanut. Najaribu tu kitu ingine.
You just try things. Watu wazoee, usizoee ile kitu ya kawaida.
Something new.
Try new ways, eh?
Try new ways. Sasa utanikatia mkate pale.
Acha nikusaidie pale.
Just a slice. Alafu tutaweka hiyo on top.
So nikate tu kidogo tu.
Yeah.
Something like that. Haina formula.
Haina formula.
Okay. Though mi si mtu wa unga sana. Iko sawa.
Yep. Kama hiyo ikate, acha tutumie hii hapa.
Nikaa nimemanage, iko sawa.
Nataka kakonde.
Kakonde. So nipatie.
Acha nikusaidie hii hapa, acha nikupanguzie.
Nataka kakonda, eh? Hivyo.
Yeah.
Hope that will do. Acha tuone kama ita come through. Too slim. Kakonda sana. Na hii pia.
Nikate sasa hii hapo katikati.
Hivi.
Yeah.
Okay.
Pole pole tu.
Kwambia Sly hapa amenipatia kibarua wewe.
Practice makes perfect.
It makes perfect.
Yeah.
How about that?
Yeah.
Better?
Nipe hiyo.
Eh.
Utaniwekea hapa. Yep.
Okay, let me set it up for you over there.
Yeah, so tutailalisha hivi.
Okay.
Alafu tutakuja na hii mushroom yetu hii sasa.
Acha tuone vile Sly anacheza na hiyo breakfast hapo.
So tutaiekelea hapa juu.
Naekelea pale. Aha, sasa nimekupata. Umeona mbona tumeikata hivyo?
So si lazima kila siku jam, peanut, avocado.
Peanut, nini. Zoeni mushroom wadau.
Zoea kitu ingine, dakika 2 you are good to go.
And oh, sausages zetu pia tuta
Okay. Sasa sausages zetu pia tutazichukua tuziweke hapo on this side.
Tuziset up hapo. You need this?
Yeah. Yep.
Tutahitaji. Okay.
So hiyo unakuja unaiweka hapo.
So because of the 5 minutes before imeiva ndani vizuri.
Imeiva ndani vizuri.
Pata. So hapa tu ni change to color.
Change color dakika 2, you are good to go.
So our breakfast iko ready hapo.
Sasa tumebakisha mboga for tomatoes.
Oh, for okay.
Juu lazima ukuwe na something to balance all the diet.
The diet, yeah?
Yeah. So tutatumia tu hii pan ni kuongezeka butter kadogo
You do a bit of butter.
to toast the tomatoes. And then our breakfast be ready to go.
So hapo tutakuwa tumemalizana na breakfast yetu. So cherry tomatoes tu ni za
Sasa tutaweka hapa to toast.
tuziweke?
Yep.
Niweke?
Yeah, the pan is eka tu zote once.
Ama niweke tu? Okay.
Yeah. Haya, utatoast.
Fanye?
Toast tu na mkono.
Oh, na mkono?
Yeah. No, like yeah.
Okay. Mtanisamehe hapo kwa hii language ya kitchen kidogo inauma nje.
Hivyo unaweka kachumvi, white pepper ama black pepper kadogo tu kwa umbali for the taste.
Inakubamba. Yenye nako nice, nice one. A bit of salt kuipatia tu hiyo taste, eh?
Yep. Alafu toast.
Nasema ni kutoast, umeita kutoast?
Yep, kutoast, yeah. So hiyo utakuja utasongesha hii kidogo tu.
Kuipanga hiyo nini yetu lazima tuipange fiti.
Alafu utaniekea hapa, chota tu, niekea hapa katikati.
Okay. Not so bad guys. Tuko sawa kabisa. Endelea vizuri. Inaitwa cherry tomatoes. Mimi najua Sly ananiangalia anasema huyu kupanga hapo tu utanisamehe tu kidogo tu.
Haina shida
Iko tu sawa.
kabisa.
So cherry tomatoes zetu ziko hapo.
Yep.
Tujaribu tusiharibu mpango wa Sly.
Haya, tutazima hii sasa.
Ipige nini vizuri. So our breakfast is ready.
So ukiangalia hivi, our breakfast is ready.
Guys, there you go. Breakfast is ready. Balanced diet. Kuna veggies, kuna protein,
Balanced diet. Alafu hapa kando tuko na matunda.
tuko na matunda.
Unaweza kunywa na chai, juice.
Unaweza tu tuseti hapo hiyo matunda hapo mbele ikae tu iko hapo. So breakfast iko ready hapo. That's it. Hiyo mtu atashiba. Hata hiyo unaweza enda hadi saa 8, saa 9 uko tu sawa ukikula hiyo breaker.
Kabisa. It's a full breakfast, heavy breakfast.
Hiyo iko sawa kabisa.
Kabisa.
Na juice yako ukipenda ama chai yako ukipenda.
Chai, kahawa, anything you like.
Anything. Hapo sawa. Sasa tuingie kwa lunch, tuanze mambo ya lunch hapo.
Tuingie kwa lunch. Ndio.
Aha.
Sasa tumalizane na hii chapter.
So
Okay, so tutaanza na tutapanguza hii pani yetu. Tutaanza kutengeneza na lamb shoulder chops.
Okay.
Juu hiyo ndio ita take time kidogo.
Oh, hiyo ndio inaweza tuweka hapa.
Hiyo ndio inaweza tuweka, but si dakika nyingi.
Dakika kama ngapi hivi?
Dakika 2 hivi, na depend vile unataka nyama yako ikue. Tuko na rare, like ile haivi, unaweka tu hivi, unageuza, unatoa.
Rare, medium rare.
Kuna medium rare, kuna well done, medium to well. So hii tutakuwa medium to well done.
Okay. That's good for me.
Imeiva lakini haijaiva.
Haijaiva lakini haijaiva.
Haijaiva.
Wacha tuone hiyo mambo ya Sly hapa.
Yeah. So itakuwa hivyo.
So, Siku hizi imetuforce medium rare, inabidi tu tunakula. Hatuna choice. Hapa tunaitanga maji maji kwa nini ya kienyeji tunaitanga maji maji ile ukikule.
But hiyo ndio utamu wa nyama.
Ndio utamu wa nyama.
Hiyo inakuwa na hiyo juiciness.
Ikiwa juicy juicy. Na
Sikule nyama imekauka.
taki hizo maneno. Siku hizi imetuforce, I'm trying my best lakini bado.
Juicy.
So yako umeita, yako umeita medium to well.
Hujazoea bado. Medium to well. To well, at least inakaa imeiva, inakaa haijaiva.
So hiyo ni at least, at least. Aha.
Kwa hapo katikati.
Itakuwa na ile juice yetu poa. Hapo sawa.
Kabisa, na itakuwa clear, haitakuwa red kama ya rare ama medium rare.
Okay, that's good.
Yeah.
I like the sound of that. Hapo tuko sawa kabisa.
So tutaacha pani yetu ishike moto kabisa. Juu tutaanza na kuseal off the juices. So ni ile tu tunapansia, unaweka, unageuza.
Alafu tutoe.
Bado ni ile una seal the juices ndani ndio
Okay. Ndani sasa, so ukiweka utan.
juu pani yako ikiwa baridi ukiweka ile maji maji ya nyama itatoka So ikiwa moto unaweka ina seal.
Aha, nimeelewa.
Unageuza the other side, ina seal ndani.
Geuza ina seal ndani. So tukikula hiyo nyama itakuwa na hizo juice tutaifeel, eh?
Hizo juices ndani kabisa.
Hapo sawa kabisa.
So nitakilia hii pan yetu hapa
Oh, hiyo pia tutaitumia for
for the vegetables and mushroom. No.
Sawa kabisa.
Okay. Nitaongeza tu hapa.
Iko tu sawa hapo. Breakfast is ready. Anaitwa Chef Sly ama ukipenda Sylvia kwa wale anapenda. Hii nyama ndio naogopa nini?
Kwa lugha ya mtaani.
Jina ya mtaani wanakuita Sly.
Ama Nyaboke.
Oh, Nyaboke pia?
Yeah.
Ah, hiyo iko sawa kabisa.
So our pan unaona ishakuwa moto.
Ishakuwa moto.
Na utachukua nyama mbili.
So nichukue tu hivyo? Okay. Ni set up tu hapo kwa nini eh?
Yep, eka hapa. Sasa unasikia pani ikilia hivyo, it's hot, iko sawa.
Ehe. Iko sawa. Iko sawa kabisa.
Iko sawa kabisa.
Niweke hiyo ingine?
Aya, eka ingine moja.
Hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu. Ah, very well. Hivyo.
Okay, sawa.
Aya, sasa utachukua spatula unigeuzie hii ingine.
So nigeuze hii ya kwanza.
Yeah.
Na the reason tunafanya hivyo ni kuseal juices ndio zibaki ndani.
Kuseal the juices. Ndio nyama isikuwe ngumu.
Okay. Hiyo ni kitu nimelearn leo.
Hii ngoja kidogo tu hiyo.
Hii ikae tu.
Yeah.
Haya, hiyo ni kitu nimelearn leo. Sealing the juices.
So, tutapanguza hii tutumie kutengeneza mboga.
Haya, unaweza endelea tu na mambo yako hapo eh. Tuendelee kutengeneza mboga on the other side.
Yep.
Balanced diet. Napenda vile umetupanga hapo na balanced diet iko fiti kabisa.
Balanced diet. Kabisa.
Mambo iko sawa.
Afya ni muhimu.
Unajua kitu wacho wajuangi Sylvia, maybe unaweza wapatia tu tips hapo kwa afya. Unajua watu wanaonanga kama ni expensive kukula hivyo, but what they don't know, tumesema well, health is wealth.
Yeah, mi kitu sema ni moja. Venye unakula ndio inakaa ikiwa expensive.
True.
Yeah, this simple simple thing. Kukula broccoli, cauliflower, spinach, sukuma. Ni ile tu, si lazima kila siku kule sukuma ama spinach.
Eh, unaweza enda ukichange.
Unaweza enda ukichange, maybe leo unaweza changanya tu mamboga ama nyama.
Nini
Nigeuzie hiyo ingine. Yeah.
Unajua sisi tukigrow up hatukuwa tunapenda kukula mboga sana. Tulikuwa tunapenda mboga, lakini sasa hivi tunakimbizana.
Ulikuwa unapewa unaona ni kama mzazi amekukosea.
Hey, nilikuwa naona ni kama ni punishment madhe anatupe. Kwanza managu hapo nini.
But that's health sasa.
Sasa hiyo time unajua ukijua mtu wako anakuambia hizo vitu. Sasa hizi ndio tunaenda tukizipata.
Sasa hii sasa ndo unafikiria unasema kumbe mama alikuwa anasema ukweli.
Tunakimbizana. Kumbe mama alikuwa anatusaidia.
Si ndio?
Eh, iko sawa kabisa. Always make sure uko na mboga kwa mwili yako.
Kwa mboga, matunda, pia usisahau maji.
Hiyo ni very important. Ah, maji of course.
Kukunywa maji.
Maji. Matunda pia umesema tuweke kwa diet eh?
But pia si sometimes kama hii matunda, kuna mtu hawezi kula matunda ikiwa hivi. Anaona like hii ni kazi ngumu ama maybe si tamu. Sometimes changanyisha na natural yogurt.
Oh, unaweka.
Hapo tu ndani, changanyisha. It's good to go.
Na vile pia watu wapendi hiyo natural yogurt na ndio the best.
But sasa kama mtu anashinda kula natural yogurt ikiwa hivyo, unaweza changanyisha na matunda sasa.
Ah, so ndio ipatie hiyo flavor.
Unajua hiyo flavor.
Hiyo flavor iko sawa. So hapa
So sasa our meat is ready. So nitaongeza a little bit of butter hapa for flavor and taste
On the pan. Na ulikuwa ushaeka hizo, ulisema umeweka salt, pepper, ulikuwa na mafuta.
na mafuta.
Hiyo ilikuwa tu sawa.
Marination, yeah.
Marination is everything.
Yeah. So utachanganya hivyo, alafu hapa kando niko na rosemary na garlic, yeah, for flavor and hiyo aroma.
Okay. Flavor of course.
So nitaweka hapa kando tu kidogo.
Na garlic hauja crush or anything, tuweke tu hivyo.
Nime crush, unaona venye iko.
Oh, iko, oh.
Yeah, so the juices zitatoka. Yeah.
Oh, okay. So unaweza ipika hivyo crush but ikae bado kaa iko mzima.
Yep. Yeah, ikae kama bado ni mzima.
Okay.
So utaweka hiyo hapo. So, utashinda
Niendelee tu hivyo hivyo eh. Unajua Sly naweza enda kufanya hivi zimwagike huko.
Haya. Nisaidia na hiyo kijiko. Hapana. Si kazi ngumu. So utachukua unachota hii, una base nayo huku juu for flavor, bado kuseal the juices.
Aha. Aha. Okay.
After 2 minutes unageuza tena. Yeah.
Na umekuwa how long pale Pride Inn?
Sema tu kama miezi around 5 hivi.
Oh, you've been there for like 5 months.
Yeah.
Maybe that's why it's, okay. Okay, nimekuona.
Sijakaa sana.
How is it? How is the experience?
So far it's good.
Amazing.
Very amazing.
Eh. What's the best encounter ushaikuwa nayo na client?
Karibu.
What's the best encounter? Kuna client Ashaikuja akakwambia specifically nataka kuona chef tu nimwambia saa ama kitu kama hiyo?
Yeah. Kupika chakula na roho moja. Unajua pia client akikwambia hii chakula ni tamu, nimependa venye umepika hivyo, unajua it motivates you as a chef.
True.
Yeah, ukiona mtu amependa chakula yako, that's a motivation.
Of course.
Yeah.
Any day, any time.
Any day, any time. Hata kama ni chai, maziwa, mtu akwambie tu ni tamu, I appreciate.
Unasikia tu roho yako imejaa.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Na wakikosa kusema
Unajua sasa hapo sasa ndio unaanza kujishuku kidogo.
wadau, mkienda kwa restaurant kama food ni poa, ambia chef, waambie the service was amazing, the food was amazing, kila kitu. Feedback inakuanga important.
So hapa
Aha.
tutatengeneza buttered veg. Hizo hapo, yep.
Is yeah?
Broccoli, cauliflower.
My favorite. But then napenda broccoli sana. It's my favorite veg.
Na cauliflower. Na pia si expensive.
As it's not actually, it's not.
Kila siku tukae hapo, unakula sukuma, Spinach, so tutaweka vitunguu zetu kidogo.
Affordable. Spinach. Weka ka broccoli, cauliflower.
Changanyisha mboga. Some little bit of onions.
Of course, definitely.
So nisaidie hii, tanigeuze hii nyama.
Sawa.
The other side.
Nigeuze.
Yep.
Sawa. So vegetable yetu inaendelea pale.
Naendelea hapa.
Is our hii iliitaje?
So nitaweka
Hata nimesahau. Mimi I'm not a good student. Nishasahau iliitaje.
Kupansia. Yeah, sasa unaona hiyo rangi sasa.
Haya. Wow. I like this. Mi sasa hizi ndio mambo zangu hizi sasa. Pende kikaa hivyo.
So nitaweka mboga tu hapa kidogo.
Wow. I like this. Ona vile inakaa. Very nice. Ay, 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 hii ni mambo yote sasa.
The color is coloring.
Sasa mimi napenda nyama yangu ikiwa hivi.
So
I like my meat like this.
nitaweka hizi mboga hapa. So hapa pia mboga zetu zinaendelea. Unaweka chumvi.
Some salt over there. Ah, iko best kabisa. Hapa sasa, hapo umenifurahisha.
So tutazima hapa sasa.
Hivyo iko sawa?
Yeah, tuiache isettle kidogo ndio hizo juices ndani bado zi.
Okay, ziendelee kunini. But mtu akitaka kufunika kama ikae tu hivyo.
No, hivi pia iko sawa. Ukitaka kufunika na foil uweke kwa oven dakika moja, pia bado ni sawa.
Iko sawa hivyo. Iko tu sawa. Oh, kuna wenye wanatoanga by the way wanaiweka tu bado kwa oven na foil, eh?
For that crispiness.
Ah, okay. Nimepata, but yetu naona iko bado iko crispy enough. I feel like it's good.
Vizuri.
Eh, it's good to go.
So ikika dakika 2 hapa tuko na chimichurri sauce yenye nilikwambia.
Eh, ile yenye ulikuwa unaniambia yenye iko na dania.
Yeah, parsley, kitunguu, pilipili na olive oil.
Naikumbuka.
Yeah, so kama unapenda pilipili, kama upendi pia ni optional.
But kama unapenda tu pilipili, kama upendi si lazima. Okay.
Yeah.
So hiyo tutaiweka ikiwa hapa.
But essence ya chimichurri ni hiyo pilipili.
Oh, that's why.
That taste.
Aha.
So mboga zetu hapa naona ziko ready
Watu wa kuli pilipili wako na shida.
sana, but preference pia hawaelewi.
Huwa waelewi hiyo. Wanasema mbona unakula food ukisikia ukali? Hiyo ndio utamu ya pilipili.
But hiyo ndio utamu ya hiyo ya pilipili.
Hapa iko sawa, Sly.
So tunaona mboga zetu ziko ready.
Eh, ziko ready kabisa.
So kidogo tu, so tutaanza kuplate hapa.
Tuanza kuplate.
Saidie kijiko. So tutakuja na mboga zetu
Seti mboga hapo.
tuziweke hapa. Chani zimei.
So vegetable yetu iko ready. Nice. I love the setup. Wow.
So mboga iko ready. Next tunapika viazi sasa. Turned potatoes.
Tan potatoes.
Turned.
Mbona zinaitwa hivyo?
Juu nimeturn ama unaweza zita fondant juu iko na 6 sides on both.
Okay.
So ni ile una turn kidogo tu nitakuelezea, nitakuonyesha difference.
Utanielezea. Hapo lazima utupeleke na rada juu nimesikia tan potatoes nikashindwa tan potatoes ni gani?
Pale viazi ni viazi, umeza viazi ni viazi.
Viazi ni viazi. Ni vile wewe unaitaka, unataka kuipika, unataka
Venye nataka kuiuza. So hapa tutaweka butter kidogo.
Butter. Una Sly hapo kwa butter, kwa flavor. Sly amesema tusikie fiti hapo kwa flavor.
Flavor. Taste pia ikue. Usikule chakula iko flat.
Lazima, si ndio? Ukiuma hivi mtu akwambia hii food kuna kitu umeweka. Kuna kitu na feel tu hata kama hizi sema anajaribu kutafuta anasema there is something about the food.
Anajaribu kutafuta like. Sasa kwa viazi zetu hatutaweka kitunguu.
Ah, no onion.
Sasa nisaidie viazi.
So zinaitwa tan potatoes, atatuambia what?
Turned potatoes. Niweke hapa viazi 3 ama 4.
Ziko pre-cooked.
Oh, ziko pre-cooked, so that's why.
Yeah. Nachemsha tu na maji na chumvi.
Na ukitaka color, maybe something like turmeric or something.
Yeah, it's still advisable. Naweza weka turmeric, saffron, venye tu unataka.
Unajua napenda kuweka hizo vitu zina turn color, napenda kucheza na color.
Na colors kwa chakula.
Eh.
Alafu tutaweka parsley hapa kidogo. And then you toss. So essence yetu ni parsley shike kwa viazi for the color.
Okay. Also hapa color yako itakuwa ni parsley.
Tuongeza kidogo. And then you toss.
Wow. Na itakuwa na nini? Okay. Na itakuwa okay.
So itakuwa na flavor ya butter na parsley. Yeah. Sasa unaona hivi sasa ziko ready.
Okay.
So it's our time to plate.
Ah, awesome. Favorite part, plating.
I know. So hii tutachukua unyekele tu hapa kwa mboga hapo juu.
Yes. Hapo juu ya mboga? Oh, okay. Ni juicy. I cannot wait to eat that. Hapo hivyo, hivyo, like that.
Yeah. Hii pia niweke ilale hivi kidogo tu hapo chini.
Good. Okay. Hey guys, hii nyama ni juicy. Ni juicy. Hivyo? Something like that.
Yeah, so tutaleta viazi zetu tutazipanga tu hapa.
Kwa sawa?
So tutacha hii. Alafu sasa ile chimichurri sauce yetu ndio hii hapa.
Ile sauce yetu ile. Ndio nilikuwa nataka kuuliza ile sauce yetu tunaiseti wapi?
Ndio hii hapa sasa. Utamu yake unaweza ipaka juu ama uweke kwa sauce pot. Venye tu utataka, but best I prefer uipake juu ya nyama.
Okay.
So unakuja naeka tu hivi. Unaipaka hapa juu hivi.
Wow. Hapo imetokeleza inakaa fiti sana. Looks good.
It looks yummy.
It looks yummy. I can't wait to taste it.
So for extra sauce tutaweka tu hii sauce pot yetu hapa kando if you need more.
Hii ni gani? If you need more.
There.
Awesome.
So that's our lunch.
So that's our lunch. Our lunch is there, guys. Setup iko fiti, amazing.
So you can
Unataka ku unaweza
unaweza weka salad of your choice, dhania, kachumbari, coleslaw, anything of your choice.
Kachumbari, anything. Whatever you like.
Yeah.
Mi ni wa coleslaw juu nimekwambia hapo kwa nyanya zinipelekangi vizuri. So guys, there is our setup for the lunch. Mnaiona ime come through vizuri. So maybe hapo Sly nisaidie uniletee hapa tu try kui taste vile ina come through.
So tuanze na breakfast ama tuanze na lunch?
Nitaanza na lunch. Wacha nianze na lunch.
Umeruka the breakfast part.
Ah, kuna venye. Kuna venye wacha tuiseti hapa, tuiset up hapa. Acha nitumie hii board yako.
Acha nikutolee
Then tuanipe fork and knife maybe.
here.
Ah, uko set fork and knife. So maybe we use these, not these. Ah, hata ulikuwa ushajua, how do you know that?
Yep.
Ama hiyo ni department yako.
Ukiwa hotelia,
So guys, acha tusikie hii nyama ya Sly vile ina come through. Unajua I'm not a breakfast person. Mi breakfast mi hukula saa 6 sana sana hapo.
hiyo ndio masaa yako.
Utanipata saa 6, hiyo ndo masaa yangu ya kukula. So let's see how it goes. Kwanza nataka kutest na hiyo sauce. Hiyo sauce ndio naitaka sana hiyo.
Hiyo chimichurri.
Ndio nipatie watu like the feedback about it.
Okay.
I like it. I love it.
So it's easy to prepare. Siogope hoteli sometimes. These things si vitu ngumu.
Lakini mtu apendi pilipili,
It's optional. Unaweza taka uwekewe, utaspecify tu
hii sauce itakuwa tricky kama mtu apendi pilipili.
sana juu
But ni poa, nasikia ni mild, not so bad.
si kali na si iko tu hapo katikati.
So maybe Sly tukiendelea, juu sasa tumemaliza hii part ya cooking, sasa unaweza tuambia like how did you start this? Like ulianzaje na hii passion yako ya kupika and all that? How did you get into this? Why not be a doctor? Why not be a pilot, a driver? Mbona uliamua mambo ya uchef?
Mi naendelea kukula, ni time ya Sly sasa endelee kuongea.
Ni tricky juu back in high school nilikuwa naona tu watu wakipika. Naona tu uko class unasikia tu keki zinanuka hivi.
Zinanukia huko nje.
Kama una rafiki kwa hiyo class, hiyo siku naona tu wenzako wanakula keki. Juu wewe sasa una rafiki haukuli. So at first nilianza juu ya I wanted to eat. Like I want to eat what they are cooking. So ikaanza hivyo, but then passion grew over time. So after high school kakaa nje nikaona hii kupika, naangalia TV kwa TV naona tu venye mtu anapika, kutoast hivi, kuflambe, kwenda ni bamba.
Ilikuwa inakubamba?
And then so that's where passion came in. Yes.
So ukaamua kuipursue sasa immediately after high school, like when you went to kole, ulienda direct to mambo na uchef ama ulidecide aje?
Kaamua kuipursue. At first sikuwa sure. Nilienda mambo ya uchef na waitress kidogo hapo.
Yes.
Yeah, nikafika waitress nikaona ni ngumu kidogo, acha nirudi side ingine jikoni.
Hii ni ngumu kidogo.
Yeah, so and that's when niliingia utalii. So I met with Chef Kalu. So yeah, so akaniambia hii vitu ni pole pole tu, kuwa na passion, confident, pika kitu unajua, usiende vitu complicated ati niliona YouTube anapika hivi.
Big up Chef Carlo.
No, just be you.
So ulianza kupika na maybe kani, what was like your first meal ni ulianza nayo maybe? Can you remember?
Nyama. Nilianza kupika na nyama, leo naenda dry fry, kesho stew, kesho ingine naongeza waru, hiyo siku ingine, yeah, nione tu venye itatokea.
Una try to.
Yeah.
Then from there,
Passion came hivyo and here I am.
Vile umesema practice makes perfect.
Practice makes perfect.
So ukaenda ukikuwa tu better and better in it.
Yeah.
Wow, amazing. So bado maybe as we continue to get to know Sly, umefika pale, ushasoma, sasa ushakuwa expert, unaanza kutafuta kazi.
Yeah. Yeah.
Kazi ilikuwa huwa mnatamak, machefs msituenjoy, huwa mtamak. Watu wanakula all the time. Ulitamak?
At first, unajua, before you get to be a chef, lazima utrain kwanza.
Yeah.
Si lazima ukuwe perfect, but tu kuna maybe that there is a signature dish yenye unajua mimi sasa ukinipea hii, I'm 100% sure ina nakutolea. So naanzanga tu from there, and then your colleagues wakikwambia, you can make it, you can do better. Yeah, from there then
Which was your signature dish?
mimi beef, beef,
Yako ilikuwa gani hiyo time? So alikuwa anajuanga tukipatia Sly beef tiki ako sawa kabisa.
beef, any very
So with time ukaenda, but do you bake?
once in a while.
So you can do cake? Unaweza tufanyia keki?
Yeah, I can do cake, but I'm not that perfect. Yeah, I'm still learning.
No wonder ulichagua. Sasa nimeelewa mbona ulichagua hii meal beef, ulikuwa unajua huwezi tuangusha ukicome through hivyo. But what are some of the challenges maybe that chefs go through? Unajua ukitupatia experience yako tutaweza at least kurelate now.
Okay, from my side, all I can say is passion. Juu chakula ni venye unaipika kutoka kwa roho. Yeah, so mi naona like without the passion, like hauta make it.
How to make it?
Juu challenges ni ngumu. Utapika nyama mgeni akwambia haijaiva. Ni ngumu. So kama una passion, unajua utachukulia to heart. So it's all about passion.
Lazima ukuwe na hiyo passion and the drive in you.
Yeah, personally, that's what I think.
What's the worst experience that you've had as a chef? Lazima tuambie hiyo chef, unafanya mambo yako, tuambie unajua una encourage mtu mwenye anajaribu. Maybe saizi kuna mtu anakuacha na anaona I think I should stop pursuing this career.
Ah, the worst experience.
Tuambie tu, ilishapita. Ilishapita. What happened? Hiyo yenye hutaki kusema Sly, what happened?
Ah, kupika chakula and then nobody compliments you. Yeah.
Hiyo tu, yani tusipo compliment it's a problem.
Like, no, even from back at home. Like, nani tu umejitolea leo.
Yani Sly, by this Sly amenifanya ni notice, but although I do that a lot, me any hotel that I go lazima nipatiane hiyo feedback. Lazima niseme chef afikishiwe message. If the food was good, the food was good, but if it was bad, bado si bado hiyo ni feedback.
Bado nasema tu, yeah.
So unasema hiyo ndio the worst.
But
Hujaipikia watu food wakakataa kukula wakasema "Ah, hapa kidogo," ama ikaungua, ama ukaenda mahali.
sasa hapo kwa kuungua, there are chef tricks behind there.
Aha, okay.
Yeah.
So unaweza kosa hata kujua, unaweza kosa kusikia hiyo taste.
In one way or the other.
And have you done like events? Ushaenda kwa event ukapikia watu maybe a wedding, something, something. Did you do that ama yako tu?
Nilienda twice. Yeah, but I was Ni ile tu like unajua kupika chakula for mass na kupika for fine dining ama a la carte, it's different. Yes.
Ile ya watu wengi kidogo.
Unajua like haiko that much precise kama kupika a la carte ama for fine dining. Yeah.
Okay. So umesema
But it's good to have both experiences.
it's good. I think it is, eh?
Yeah, it is good.
So that kuna wenye wana prefer hizo za mass na kuna wenye wana prefer hizo za fine dining.
Prefer a la carte ama fine dining. Yeah.
No, uliniambia kuhusu zile potatoes. Did you tell me why you call them the turned potatoes?
Turned potatoes, okay. Let me
Had you told me why?
nisaidie hizi.
Able to explain about hizi potatoes zako.
So, as you can see, let me start with this. It has six sides, like 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aha, that's why you called it six.
So that's why it's called turned potato. Do you know like iko na sides? It's turned. Si kama unaona vinachonganga tu waru.
Eh, si tunachongaga tu waru.
Yeah, just ordinary hivyo tu.
So you do it when you like ukichonga you do the six thing like
Yeah. Yeah, when you have done peeling, so you turn to pole pole, yeah.
Unaitengeneza hivyo sasa. We, machef mtatuonyesha mambo. Yani you see art in everything.
You are eating with your eyes first. So ukiona viazi inakaa ish ish, unajua ni ile juu appetite inaanzanga na macho.
Yeah. And how,
Ukiona kama chakula iko bambi, appetite inaisha.
True.
But ukiona chakula inakaa fiti, so your eyes are the first thing. Hizo ndio zinakula za kwanza before food goes to the stomach.
True. By the hapo umesema kuna food unaweza angalia kama niliona tu hii nyama ikiwa hapa. I just knew I was gonna eat the meat. Nilijua tu hii lazima nikule.
Yeah.
So unaona nimekuwa hapa kwa break on and not that it's not amazing. Of course it's amazing, but hapo niliona hiyo nikasema hivyo.
Yeah.
So umesema umekuwa PrideInn for the last 5 months.
Yeah.
Biggest challenge you've had there ama bado haijakuja? Bado kijakubite?
But I'm still growing.
You're still learning the ropes, eh?
Yeah.
Maybe unaweza tuambia pale PrideInn zile facilities mko nazo hapo. Maybe you can just tell us as we wind up.
So there at PrideInn, we have accommodation. We have 64 rooms. We also offer conferences. We have 14 conference rooms. The largest now hold 1,500 people. The smallest, it has 8 people.
Wow, amazing.
Yeah, so by that tunaenda hii msimu ya sherehe, weddings, yeah, and year parties.
Eh, saizi ni October, November, December.
Kuja pale
Umesema mko located at Signature Mall.
Signature Mall, 4th floor.
Fourth floor.
Yeah, and if you need to reach us, our number is 07 09 77 8000. That's how you can reach us for more information.
Umesema 07?
09 77 8000.
Wow. And you still do, unajua hapa nikaa nitaendelea kula hii food tukiendeleaga kuongea because imekuwa ni very very nice, guys.
Endelea.
I wish you do this.
Endelea.
Najua watu wanashindwa mbona QT kuli breakfast. Mimi ni mtu wa nyama, by the way. Na pale kwenye social media tunawapata wapi? Tuambia PrideInn na yako pia personal. Do you use your social media for your own? Unatumianga social media na mambo yako ya kupika maybe? You, wewe acha hizo sly.
I'm not there.
Bado hutaki kuingia pale kwenye mtandao uanze kufanya mambo yako
Bado. Bado inakam.
inakam pole pole?
Inakam, but sasa yeah.
Maybe unaweza tupatia basi social media pages za.
Social media ya pages zetu ni Ribs and Rhythm pale IG, Twitter, Facebook. That's where you'll find us. Yeah.
And maybe the people that have carried you through your journey, watu wenye unaweza taka kumention wamekucarry through the whole journey since you started till now. You have to appreciate them, of course.
First of all, ni God manze. Ni God siku zote.
God siku zote na shughuli moja mbili.
God siku zote. And then my family, like women support, kusoma and everything. Then my lecturers and the PrideInn team. Yeah, they made me feel the PrideInn touch. Yeah.
Of course, maybe you'd want to mention a few names. You know, there are those people that you cannot fail to mention wenye una feel huyu kama angelikuwa pale lazima ikuwe imbogi iko hapo, asikupe pressure. Maybe yule mtu una feel amekubeba throughout this journey.
First of all, it's my mom and my dad.
Are they watching today?
Yeah, they're watching.
Oh, must be so proud of you.
Yeah, very. Then I have Chef Kevin, Executive Chef PrideInn.
I know Kevin, yeah.
Yeah, then Chef Kalu and Chef Elole from Utalii College.
Yes.
Yes.
Hao ni watu umefeel wameplay a very big role.
A very big role.
Maybe there's a young person out there mwenye anaangalia hivi anasema maybe ako na hiyo passion ya kupika.
Yeah.
What advice would you give them in this journey ya chefs and in life generally maybe?
All I can say is just put God first in all your plans and everything. And then don't give up. Challenges ni nyingi.
Yeah.
And si kila mtu atakwambia like the honest opinion. Somebody will just cover up with a lie, maybe this is good. But anajua tu kweli this is a lie. So just be you and be ready to be corrected.
And what happens when the challenges come and I feel like I cannot be able to do this? Yani pale umeenda kitchen, chef ako hapa, head chef ako hapa. Eh? You know how it gets. Sometimes it gets hot in the kitchen.
Yeah, it gets hot.
What do you do when it gets to that?
Yeah, just hapo ni ngumu sometimes. But all I can say is just relax, calm down, find where the problem is, sort it out if possible, or just seek help kutoka kwa mtu mwenye unaamini, a confidant, either a mother, mtu tu yoyote, a sister, cousin.
True. True.
Yeah.
Na ukiwanga pale home, are you the one who cooks for your family? Maybe mkiwa na zile ma cousins gathering, family gatherings, are you the one who cooks? Do they expect you to cook? Ina hiyo inakupelekanga aje? Wanakwanga tu sly ujue ni wewe unapika.
So the funny thing is, as a hotelier, sometimes it's hard to get time with your family.
Yeah.
Juu sasa, like I personally, naingia shift 3, natoka 10. So nikikuja, everybody is asleep. So kuonana maybe ni breakfast, and that is it.
So pia ni tough in terms of like you might not be able to get time. Na saizi vile umesema.
Yeah, if you don't balance your life. So
Saizi umesema October, November, December, tunaenda kuingia hiyo, you're going to be very busy.
very busy.
But now how do you balance between that? Because I know right now your job can be demanding.
Yeah.
Juu saizi ndo tunaingia hiyo season. So how do you balance in that?
So it's all about you, venye umejipanga. If you are not planned, venye life yako itakuwa, so obvious your work and life balance zitakuwa tu zinapelekana, zinapitana tu.
Zinapitana tu, zinapelekana tu hivyo.
Nasikia kuna family gathering, hauna time. Kuna nini? Yeah, so all I can say is, first of all, plan yourself for today and tomorrow and what's to come.
True.
So from there henceforth, sasa kazi ikikuja, utajua venye utajipanga between work life and social life. Yeah.
But hujanijibu bado, do you cook for them still when you get time to go there?
Yeah, when I get time, I cook.
They expect that from you. Hakuna mtu mwingine.
It's a must.
Hakuna mtu mwingine ako huko.
Hey, mpishi jamani. Hey.
Fanya mambo yako.
Fanya mambo yako. Unataka nini? Tell us.
And you do that.
Shopping. Naleta.
You do that for them.
Yeah.
Wow, amazing. I like that, manze. Umefanya job fiti sana.
Asante.
Unkalia myang sana star judge, but umesema tu nakaa mdem young. So keep doing what you're doing. And thank you for making time to actually come here.
Thank you.
Thanks to Pride for making time, of course. Asanteni sana. Nyinyi wale wase wa power.
Karibu.
Sasa hii ni ile time ya salamu. Gote wase. Mtaani maybe, by the way, umetoka mtaa gani?
Natoka Kitengela.
Kitengela.
Yeah.
Salimia watu wasikie fiti kwa TV waligotea.
Natoka Kitengela. Manze my people.
Hivyo tu, hakuna mtu mwingine unagotea, ushamaliza. Juu naona ulishasema dad and mom, of course. Sawa guys, ndio hiyo sasa, wacha tuendelee sasa, sisi tuendelee kukula guys. I hope umepata tips za kupika hapo nyumbani. So see you next Thursday. I know Safin will be back kama kawaida. Enjoy your Thursday. Siwache si tuendelee kukula tu hapa na nani. Wacha sasa ni try breakfast yako tukifunga gasho, si ndio?
Oh. Sawa sawa.
Mimi nitaendelea kukula breko, lunch imedai, wacha tuzidi. Big up everyone mwenye amewatch Citizen TV. Don't touch that dial. Tuzidi sio design, au sio? Twende nalo.
Namna hiyo.